Ni changamoto sana pale ambapo wajane wengi waliingia kwenye ndoa za utotoni wakiwa na umri mdogo, nikimaanisha kwamba walikatizwa masomo au hawakupata ile haki ya elimu, waliolewa mapema, kwa sababu tuna wajane ambao waliolewa wakiwa wadogo hawakupata elimu hiyo kabisa, lakini tuna ambao walikatizwa masomo wakaingia kwenye ndoa, kwenye mimba za utotoni na hatimaye ndoa za utotoni. Kwa hiyo wale inakuwa ni changamoto sana pale anapotokea kuja kufiwa na mume. Naweza nikatoa mfano mdogo kwa baadhi ya makabila. Binti anaposwa akiwa tumboni, bado hajazaliwa. Sasa binti yule anapozaliwa, kwa mila na desturi za kwao kwamba akishavunja ungo anafaa kuolewa. Sasa yule mtoto anakwenda kuolewa akiwa mtoto mdogo sana. Bahati mbaya kifo hakina hodi, yule mumewe akaja akafariki. Yule ni mjane ambaye ataingia kwenye changamoto kubwa sana. Bado yeye ni mtoto, bado ana watoto wanaotegemea, lakini tena bado anatakiwa ajitunze yeye, atunze na watoto, tayari ni changamoto. Kwa hiyo tunaona kwamba hiyo sheria kupitishwa na mahakama kwamba sasa iwe ni hivyo italeta faida kubwa sana kwa watoto wa kike hapa nchini Tanzania. Lakini japokuwa bado mimi nasisitiza kwamba elimu zaidi inatakiwa itolewe, bado kuna watu kabisa wanaelewa kwamba kuvunja ungo ni tayari ni mke anastahili kuwa mke au anafaa kuwa mke. Hapana, bado tunatakiwa tuendelee kutoa elimu zaidi kwamba kuvunja ungo na miaka 18 ni vitu tofauti kabisa, na kupata mimba na kuolewa ni vitu vile tofauti kabisa. Kwa hiyo bado elimu zaidi inahitajika watoto wetu wasome ili aingie kwenye ndoa akiwa anajitambua. Inapotokea dharura ya kuja kufiwa baadaye, basi huyo mwanamke ni mwanamke anayejitambua, anaweza akajisimamia na akasimamia watoto wake.